بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وإذن يا الله جل وعلا tunaendelea na darasa zetu za asiratu nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirat Sayyid al-Mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam cha Sheikh Muhammad Afifi al-Bajuri rahimahullah ta'ala. Wufudu sahibi Ailata, ujumbe wa mtawala wa Aila. Wufudu sahibi Ailata, ujumbe wa mtawala wa Aila. Sina sahibu Aila anakusudia yule mtawala wa huko Aila ambaye atatajwa kama Yohana kama atakavyotajwa hapo, kiongozi wa Warumi, mmoja katika sehemu katika miji ya Warumi, mmoja katika viongozi wa miji ya Warumi. Hadha, nasema hadha, yafahamu vyema haya. Walam yara sallallahu alaihi wasallam bitabuka jaisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona huko Tabuk jeshi lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona huko Tabuk jeshi lolote, kama kana qad sami', kama ambavyo alikuwa amesikia. Alisikia kwamba kuna jeshi, lakini alipofika hakukuta hilo jeshi. Kama kana qad sami'a, kama ambavyo alikuwa amesikia, na hakukuta au hakuona Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Tabuk jeshi lolote, kama vile ambavyo alikuwa amesikia. Fa aqama hunaka ayaman, akafanya ukazi huko au akakaa huko siku kadhaa. Jaahu fi athnaiha Yohanna, alimjia yeye katikati ya siku hizo Yohanna sahibu Aila, ambaye ni mtawala wa Aila. Jaahu, alimjia yeye fi athnaiha, katikati ya siku hizo Yohanna sahibu Aila, alimjia Yohanna ambaye ndiye mtawala wa huko Aila. Wasahibatuhu ahlu Jarbaa wa ahlu Adhruh, na walisuhubiana na yeye watu wa Jarbaa na watu wa Adhruh, wa ahlu Maina, na watu wa Maina vile vile. Zote hizi, hii ni miji ilikuwa iko chini ya Warumi. Hapa sema wa Jarbaa mawdhi'u min a'mali al-Balqa fi ardhi ash-Sham, wa Adhruh ismu balad min atraf ash-Sham min nawahi al-Balqa, wa Maina baldatun ala as-sahil wa hiya min awail nawahi Misr. Wa ahlu Maina fasalaha Yohanna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, akafanya sulhu Yohana, akafanya sulhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ala i'ta'i aljizya, juu ya kulipa kodi, kwamba sisi tutaka amani na tutalipa kodi, tutakuwa chini ya dola ya Kiislamu, tutalipa kodi. Walam yuslim, na hakusilimu, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumlazimisha lazima aingie kwenye Uislamu. Wakataba lahu Rasul sallallahu alayhi wasallam kitaban hadhihi suratuhu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwandikia yeye barua ya kumlingania au barua kumwita kwenye Uislamu au ya kuthibitisha kataba huo. Hadhihi suratu, hii ndiyo sura yake. Yani barua ilikuwa hivi: kitabu sahibi Aila, barua ya mtawala wa Aila. Kitabu sahibi Aila, barua ya mtawala wa Aila. Bismillahir Rahmanir Rahim, Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaandika barua hii. Hadhihi amanatun min Allah, hii ni dhima kutoka kwa Allah, wa Muhammadin nabii sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Muhammad ambaye ni mtume sallallahu alaihi wasallam, rasulillah, mjumbe wa Allah, li Yohanna ibn Ruqba wa ahli Aila, kwenda kwa Yohana ibn Ruqba pamoja na watu wa Aila. Sufunuhum, majahazi yao, wasayaratuhum, na wasafiri wao, fil barri wal bahri, katika nchi kavu na baharini. Fil barri, katika nchi kavu, wal bahri, na baharini, vyombo vyao vyote vya usafiri nchi kavu na baharini. Lahum dhimmatullahi, wana wao dhima ya Allah, tupata wako chini ya dhima ya Allah, wa Muhammadin nabii, na dhima ya Muhammad ambaye ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman kana ma'ahum min ahli ash-Sham, na wale walio pamoja na wao katika watu wa Sham. Dhima hii pia iko kwao na wale walio pamoja na wao katika watu wa Sham, wa ahli al-Yaman, na watu wa Yemen, wa ahli al-bahr, na watu walio sehemu za baharini. Faman ahdatha minhum hadathan, basi yeyote atakayezusha miongoni mwao tukio au jambo lolote, yeyote atakayezusha miongoni mwao tukio lolote, fa innahu la yahulu maluhu duna nafsihi, hakika mambo yalivyo haitazuia mali yake kuitetea nafsi yake. Wa innahu la tayyibatun liman akhadhahu minan nas, na hakika hiyo ni halali kwa yule atakayechukua katika watu. Wa innahu la yahillu an yumna'u ma an yaridunahu, na hakika mambo yalivyo haitakuwa halali kuzuiwa wao maji wanayoyachota. Innahu, hakika mambo yalivyo, la yahillu, si halali, an yumna'u ma'an, kuzuiliwa maji, yaridunahu, watakayoyachota. Yani kama watachota maji si halali kuwazuia, wacheni wachote. Wala tariqan yuridunahu, wala si halali kuwazuia njia wanayoitaka na kupita, mimbarin, katika nchi kavu, au bahrin, au baharini, waachwe. Kitabu ahli Adhruh wa Jarbaa, barua kwenda kwa watu wa Adhruh na watu wa Jarbaa. Wakataba li ahli Adhruha wa Jarbaa kitaban suratuhu, na aliyoandikia watu wa Adhruh na Jarbaa barua sura yake, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaandika barua hii. Hadha kitabu min Muhammadin nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ni barua kutoka kwa Muhammad aliye mtume aliye nabii sallallahu alayhi wasallam, li ahli Adhruh wa Jarbaa, kwa watu wa Adhruh na Jarbaa. Innahum aminuna bi amanillah, hakika wao ni wenye amani, hakika wao ni wenye kupata amani, bi amanillah, kwa amani ya Allah, wa amani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na amani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna alaihim mi'ata dinarin, na kwamba ni wajibu juu yao kutoa dinari 100. Wa inna alaihim mi'ata dinarin, na hakika hapana juu yao, ni wajibu juu yao kutoa dinari 100 fi kulli rajabin, katika kila mwezi wa Rajab. Ikifika Rajab walipe kodi ya dinari 100. Wafiyatan tayyibatan, hali ya kuwa ni yenye, hali ya kuwa ni utekelezaji ulio halali, hali ya kuwa ni utekelezaji ulio wa halali. Wa inna alaihim mi'ata dinari, na hakika pana juu yao ni wajibu juu yao kutoa mi'ata dinari, dinari 100, fi kulli rajab, katika kila mwezi wa Rajab. Wafiyatan, hali ya kuwa ni utekelezaji tayyibatan, ulio wa halali. Wallahu kafilun bin nushi wal ihsani lilmuslimin, na Allah ni mdhamini kwa kuwa nasihi na kuwafanyia ihsani Waislamu. Wasalaha ahla Maina ala rubu'i thimariha, na akafanya sulhu na watu wa Maina kwa kutoa robo ya mazao yake au matunda yake. Watakapovuna basi robo ya mazao watayapeleka Madina. Tumesema watu wa Maina Ni mji ambao uko katika pwani upande wa Misri. Na miji mingine Jarba hii iko sehemu za Balqa huko katika sehemu ya Sham, na Adhruh kadhalika iko sehemu ya ncha za Sham huko katika nawahi al-Balqa vile vile katika pande za Balqa. Thumma inna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam istashara ashabahu, kisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwataka ushauri masahaba zake fi mujawazati Tabuka, kuivuka Tabuka, kwamba washafika Tabuka tuvuke twende zaidi ya hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka ushauri kutoka masahaba zake. Thumma inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam istashara ashabahu, kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka ushauri kwa masahaba zake fi mujawazati Tabuka, katika kuivuka Tabuka, ila ma huwa ab'adu minha min diyari Sham, kwenda katika sehemu iliyokuwa mbali zaidi ya hapo Tabuk katika miji ya Sham. Faqala lahu Umar, Umar radhiyallahu anhu akamwambia, in kunta umirta bisayr fasir, ukiwa umeamrishwa kwenda basi nenda ya Rasulullah. Kama umekuja wahi kukwambia uende, basi hatuna namna, itabidi tuende. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, law kuntu umirtu bisayri lam astashir, laiti au lau ningelikuwa nimeamrishwa kwenda nisingetaka ushauri. Kama kuna wahi, hakuna tena ushauri mbele ya wahi. Faqala ya Rasulullah, kwa kama masala ya rai sasa na jitihadi. Sasa akasema Umar, faqala, akasema Umar, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inna lirumi jumu'an, hakika Warumi wana majeshi mengi. Inna lirumi jumu'an, hakika Warumi wana majeshi mengi. Walaysa bishami ahadun min ahli alislam, na huko Shamu hakuna yoyote katika Uislamu. Waislamu bado Uislamu haujafika Sham, Dimishq bado Uislamu haujafika, na miji mingine ambayo huitwa Sham bado huko. Kwa hakuna yoyote katika watu wa Kiislamu. Walaysa bishami ahadun min ahli alislam, na hakuna huko Sham yoyote katika Uislamu. Waqad danawna, na kwa hakika tumewakaribia wao. Waqad afza'ahum dulubuka, na hakika kumewaogopesha wao kukaribia kwako. Waqad afza'ahum dulubuka, na kwa hakika kumewafadhaisha wao kukurubia kwako. Falau rajana fi hadhihi sana, basi tungerejea katika mwaka huu, hatta nara au yuhditha Allahu amra, mpaka tutakapoona kwamba tuje tena mara nyingine, au Allah atakapozusha jambo jingine. Falau rajana fi hadhihi sana, tungerejea katika mwaka huu, tusiende, hatta nara, mpaka tutakapoona, au yuhditha Allahu amran, au Allah atakapozusha jambo. Fatabia alayhi salatu wassalam mashwiratahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufuata ushauri wake. Fatabia alayhi salatu wassalam mashwiratahu, Mtume alayhi salatu wassalam akafuata ushauri wake. Wa amara bilquful, na akaamrisha kurejea alquful. Farajaa aljeishu ila almadina, jeshi likarejea Madina. Naam, Masjidu Dhirar, msikiti wa kutia madhara. Masjidu Dhirar, msikiti wa kutia madhara, Masjid Dhirar au msikiti wa madhara, kama ulivyoitwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan bayna al-mu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Anasema hapa muallif kuhusiana tukio hili, walamma kana ala maqrabatin minha, wakati alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya ukaribu wa hiyo Madina, ilipokuwa karibu amekaribia hiyo Madina. Walamma kana ala maqrabatin minha, Wakati alipokuwa juu ya ukaribu wa hiyo Madina, balaghahu khabaru masjid ad-Dirar, zilimfikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam habari za msikiti ad-Dirar, Masjid ad-Dirar. Wa huwa masjidun assasahu jama'atun min almunafiqin, nao ni msikiti ambao waliuasisi kundi katika wanafiki. Nilisahau kuja na Sira ibn Hisham al-Maafiri, lakini amewataja takriban watu wote ambao walishiriki katika ujenzi wa msikiti huo na makabila yao, fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo wa huwa masjidun assasahu jama'atun min almunafiqin, ni msikiti ambao wameuasisi kundi katika wanafiki, muaradatan li masjid Quba, kwa ajili ya kupingana na Masjid Quba. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kama la takum fihi abada, alafu akasema la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Wa Masjid Quba. Kwa muaradhatan li Masjid Quba, kwa ajili ya kupingana na Masjid Quba, liyufarriqu jama'ata almuslimin, ili wafarikishe umoja wa Waislamu au walifarikishe kundi la Waislamu. Mjengo ule msikiti ili wawagawe Waislamu. Wajaa jama'atun minhum ila rasuli sallallahu alaihi wasallama, na likaja kundi miongoni mwao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, talibina minhu, wakimtaka yeye an yusalli lahum fihi, kuwaswalisha wao katika msikiti huo, au kuswali, naam, kuswali kwa ajili yao katika msikiti huo. Fasalahum an sababi binaihi, akawauliza wao sababu ya kujenga kwao, kwa sababu ya kujenga kwake, kwa nini mmejenga msikiti huo? Fahalafu billahi in aradna illa alhusna, wakaapa kwa jina la Allah kwamba hatukukusudia isipokuwa kutenda wema. Kheri ni jambo la kheri kujenga msikiti, kwa hiyo hatukukusudia isipokuwa kheri. Maana anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yahlifun in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Wataapa hatukukusudia isipokuwa kutenda wema, na hakika Allah na Allah anashuhudia hakika wao kuwa ni waongo, ni waongo wanaodai. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba hakika wao ni waongo. Faamara alayhi salatu wassalam jama'atan min ashabi, akamrisha Mtume alayhi salatu wassalam kundi la masahaba zake, liyantaliqu ilayhi, wauendee msikiti huo, wayahdimuhu, na wauvunje, nendeni mkauvunje msikiti huo. Fafaalu, wakafanya hivyo, nendeni mkauvunje msikiti ule Masjid Dhirar. Kwa hiyo wakafanya hadha, yafahamu vyema haya. Walamma istaqarra alayhi salatu wassalam, na wakati alipotulizana Mtume alayhi salatu wassalam, masahaba wakaenda wakauvunjilia mbali, kwa sababu haukuwa na maslaha ya Uislamu, lengo lake lilikuwa baya. Alafu mwajenga vipi msikiti katika mji wa Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, hamumtaki ushauri, mfanye tu. Lakini kwa sababu pia kuna wahi, ikaja aya zikabainisha malengo yao, kama tulivyotangulia kusema, tuliposoma aya katika surati Tauba kwamba lengo lao lilikuwa baya, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, na hakika wale ambao wameujenga msikiti wa madhara wa kufran, na kwa ajili ya ukafiri, wa tafriqan baina almu'minin, na kwa ajili ya kuwagawa waumini, yani kuleta mfarakano na kuwagawa Waislamu, wa irsadan, na kuwa ni lindo, liman haraba Allah wa rasula, na wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Ni kama kambi hivi ya watu ambao watauhujumu Uislamu. Kwa hiyo watakuwa wamepata kambi yao na kijiwe chao maalum ili kuupiga vita Uislamu. Irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, kwa hiyo ilikuwa ndio lindo lao au ndio kambi yao pale. Wala yahlifunna, Allah anaeleza mpaka yaliyomo ndani ya nyoyo zao na vifua vyao, kwa sababu anayajua na wale watakayosema. Wala yahlifunna, na wallahi wataapa, in aradna illa alhusna, hatukukusudia isipokuwa kutenda wema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, na Allah anashuhudia ya kwamba wao hakika wao ni waongo. La takum fihi abada, usisimame katika msikiti huu milele, Usithubutu kusimama katika msikiti huu, kwa sababu kusimama utawapa nguvu kwenye jambo lao. Ya Rasulullah, usikubali kufanya hivyo. La taqum fihi abada, usisimame katika msikiti huu milele. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, ule msikiti wa mwanzo ambao umeasisiwa juu ya takwa, juu ya kumcha Allah jalla wa ala, wewe una haki zaidi ya kusimama katika msikiti huo. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ndani ya msikiti huo kuna watu ambao wanapenda kujitaharisha. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna ndani yake watu ambao wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbu almutahhirin, hakika Allah anawapenda wenye kujitaharisha. Kisha sasa ndio akasemaje? Afaman assasa bunyana, je, yule mjenzi aliyeasisi jengo lake msikiti huo wa taqwa. Afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah, hivi yule aliyeasisi jengo lake, mjenzi aliyeasisi jengo lake juu ya takwa ya Allah jalla wa ala, khairu, ni mbora min Allah wa ridwan, khairu, aliyeasisi kwa takwa ya Allah na radhi, huyo ni mbora. Amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam, au ni yule ambaye ameliasisi jengo lake katika ukingo wa shimo lenye kumomonyoka, mara akaporomoka katika shimo la jahannam, itakuwa huyo ni bora au huyo? Turudi katika darasa yetu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaukejeli na akaukebehi msikiti wao na kuwa ni msikiti mwovu, na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha kwenda ukavunjuliwa mbali, wakatahayari wanafiki. Walamma istakhara alayhi salatu wassalamu bil Madina, na wakati alipotulizana Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, asharudi Madina, jaahu jamaatun min alladhina takhallafu, yakaja makundi ya wale ambao walibaki nyuma. Jaahu jamaatun, yalimjia yeye makundi, min alladhina, ya wale ambao takhallafu, walibaki nyuma, wakwenda vitani. Ya'tadhiruna kadhiban, hali ya kuwa wanatoa udhuru kwa uongo, hali ya kuwa wanatoa udhuru kwa uongo. Faqabila minhum alayhi salatu wassalam alaniyatahum, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawakubalia dhahiri yao. Wa wakala dhamairahum ila Allah, na akaziegemeza dhamiri zao kwa Allah. Kama ikiwa wasema uongo, shauri yao na Mungu wao. Kwa hiyo akaliegemeza jambo lao kwenye kwa Allah jalla wa ala. Wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha wao. Al-adhan. Hadithu thalathati alladhina khulifu, kisa cha watu watatu ambao ilicheleweshwa toba yao. Hadithu thalathati alladhina khulifu, kisa cha watu watatu ambao ilicheleweshwa toba yao. Wajaahu Ka'b ibn Malik al-Khazraji, na alimjia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Ka'b ibn Malik al-Khazraji radiyallahu anhu, wa Muraratu ibn Rabi' wa Hilal ibn Umayya al-Awsiyan radiyallahu anhuma, na Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya radiyallahu anhuma al-Awsiyan, wenye kunasibishwa na Aus. Al-Awsiyan, wenye kunasibishwa na kabila la Aus. Muqirrina bidhunubihim, hali yakuni wenye kukiri madhambi yao. Muqirrina bidhunubihim, hali yakuni wenye kukiri madhambi yao. Falamma dakhala alayhi Ka'b radiyallahu anhu tabassama tabassuma alghadab, wakati alipoingia kwake Ka'b, alipoingia kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ka'b bin Malik alitabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam tabasamu ya hasira. Tabassama tabassuma alghadab, alitabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam tabasamu la hasira, onyesha tabasamu lakini akasirika. Waqala ma khallafak, akamuuliza akasema, ni jambo gani limekubakisha nyuma? Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, lau jalastu inda ghairika min ahli dunya, lau lingelikaa, lau jalastu, lau lingelikaa inda ghairika, mbele za asiyekuwa wewe, ningekaa kwa mtu mwingine, min ahli dunya, katika watu wa dunia, La raaitu an saakhruju min sakhatihi bi'udhrin, nina yaqini, raa ni yaqinia, sio basaria, sawa. La raaitu, nina yaqini, an saakhruju, kwamba mimi ningelitoka. Kwa hiyo an hiyo ni mukhaffafatun min athqila, sema khuffifat anna fasmuha istakan wal khabar ja'al jumlatan ba'da an, inakuwa jumla yake ni baada, khabari yake ni jumla baada ya an, an saakhruj, sawa. Alafu inakuwa semaje bil mali والجملة تبع اجعل بعد أن وإن يكن فعلا ولم يكن دعاء ولم يكن تصريفه ممتنعا فالأحسن أن ويو أن سأخرج، أن سأخرج kwamba ay annani saakhruju, kwamba mimi nitatoka min sakhati, katika hasira zake, biudhri, kwa kutoa udhuru. Nilikuwa ni mtu mwingine ningempangia maneno mazuri kabisa akanikubalia na angefurahi, lakini itakuwa ni uongo. Walaqad utitu jadala, na kwa hakika nimepewa ufasaha. Nilikuwa mshairi kana, kwa mimi nimepewa ufasaha au nimepewa maneno matamu, maana jadala. Walakini wallah, lakini mimi ninaapa kwa Allah, laqad alimtu, nimejua, kwa maana yaqini, la in hadathtuka alyawma haditha kadhib, nikikuzungumzisha leo maneno ya uongo. La in hadathtuka alyawma, nikikuzungumzisha leo, nikikuzungumzisha wewe leo, haditha kadhib, maneno ya uongo, tardha bihi anni, utaridhika kwa maneno hayo, utaniridhia mimi kwa maneno hayo, sawa. La yushikanna Allah, lakini atakurubia, takaribia Allah, an yusqita alayya fihi, kutia chuki juu yangu katika maneno hayo. Wala in hadathtuka haditha sidqi, na nikikusimulia wewe, nikikuzungumzia wewe maneno ya ukweli, taghadhabu alayya fihi, utanighadhibikia mimi kwa maneno hayo, utanikasirikia mimi kwa maneno hayo. Nikikwambia ukweli utakasirika. Inni la arju fihi afwa Allah, hakika mimi ninatarajia katika maneno hayo msamaha wa Allah. Wallahi ma kana li min udhrin, na hapa kwa Allah mimi sikuwa na udhuru wote. Wallahi ma kana li min udhrin, na hapa kwa Allah mimi sikuwa na udhuru wote. Faqala alayhi salatu wassalam, amma hadha faqad sadaq, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ama huyu hakika amesema kweli. Faqum hatta yaqdi Allahu fik, ondoka, simama mpaka atakapohukumu Allah kuhusu wewe. Waqala sahibahu mithla qawlihi, na wenzake wakasema mfano wa kauli yake, wakasema wenzake mfano wa kauli yake, na wenzake pia wakasema hivyo hivyo. Faqala lahuma alayhi salatu wassalam kama qala lika'b, akawaambia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomwambia Ka'b. Wanaha almuslimina an kalamihim, akawakataza na akawakataza Waislamu kuwasemesha wao. Wanaha almuslimina an kalamihim, na akawakataza Waislamu kuwasemesha, marufuku mtu yote kuwasemesha watu hawa watatu. Fajtanabahum nnasu, watu wakajiepusha na wao. Fajtanabahum nnasu, watu wakajiepusha na wao. Wa amarahum an ya'tazilu nisaahum, na akawaamrisha wao hao watu watatu. Wa amarahum, na akawaamrisha wao an ya'tazilu nisaahum, kuwaepuka wake zao, kuwatenga wake zao, kwamba watengeni wake zenu. Wastadhanat zawju Hilal ibn Umayya fi khidmati zawjiha, na akaomba ruhusa mke wa Hilal ibn Umayya kutaka kumtumikia mumewe. Ya Rasulullah, niruhusu nimtumikie Hilal ibn Umayya, li'annahu shaykhun da'i'un, kwa sababu yeye ni mzee mnyonge. Li'annahu shaykhun da'i'un, kwa sababu yeye ni mzee mnyonge. Laisa lahu khadimun, hana mtumishi. Faadhina laha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamruhusu. Walam yazalu kadhalika, na kuacha kuwa katika hali hiyo, hatta dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, mpaka ilipokuwa finyu juu yao ardhi pamoja na ukunjufu wake, mpaka ardhi ikawa ni finyu kwao.
Maana wanaishi katika nchi ya Madina na hakuna mtu yote anazungumza na wao, wakajisikia wanyonge kabisa. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikadhikika juu yao nafsi zao. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikadhikika juu yao nafsi zao. Wadhannu an la malja min Allah illa ilayhi, na wakayaqini ya kwamba pana mahali pa kutegemea kutoka kwa Allah isipokuwa kwake. Hakuna mahali popote pa kutegemea isipokuwa kwa Allah. Wadhannu, na wakayaqini, an la malja, ay annahu la malja, kwamba mambo yalivyo hapana mategemeo min Allah, kutoka kwa Allah, illa ilayhi, isipokuwa kwake. Thumma taba alayhim, kisha Allah akawakubalia toba wao. Fa arsala lahum alayhi salatu wassalam man yubashiruhum bihadhihi an-ni'mati al-kubra, akapeleka Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapelekea wao mtu ambaye atawapa bishara ya neema hii kubwa. Fa arsala lahum alayhi salatu wassalam, akapeleka ujumbe kwao Mtume alayhi salatu wassalam, akapeleka kwao Mtume alayhi salatu wassalam man, mtu ambaye yubashiruhum, atawapa bishara wao bihadhihi ni'mati al-kubra, wa hii neema kubwa. Fatalaqahum an-nasu afwajan, wakawapokea watu makundi makundi, hali ya kuwa makundi makundi. Fatalaqahum an-nasu, wakawapokea wao watu afwajan, hali ya kuwa makundi makundi. Yuhanniunahum bitaubatillahi, hali ya kuwa wanawapongeza wao kwa toba ya Allah, hali ya kuwa wanawapongeza wao kwa toba ya Allah. Falamma dakhala Ka'bu lilmasjida, wakati Ka'bi alipoingia msikitini, talaqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masruran, alimpokea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye furaha. Falamma dakhala Ka'bu lilmasjida, wakati Ka'bi alipoingia msikitini, talaqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimpokea yeye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam masruran, hali ya kuwa ni mwenye furaha. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, abshir ya Ka'bu, furahi ewe Ka'b, bi khairi yawmin, furahi ewe Ka'b, bi khairi yawmin, kwa siku iliyo bora ambayo yamuru alaika, inakupitikia wewe, mundhu waladatka ummuka, tangu alipokuzaa wewe mama yako. Hakuna siku iliyo bora kwako kama siku ya leo. Abshir ya Ka'b, pata bishara, furahi ewe Ka'b, bi khairi yawmin yamuru alaika, kwa siku bora iliyokupitikia juu yako, mundhu waladatka ummuk, tangu alipokuzaa wewe mama yako. Faqala min indika ya Rasulullah am min indillah, akasema Ka'b, bishara hii ni kutoka kwako ewe Mtume wa Allah au toba hii, msamaha huu ni kutoka kwako ya Rasulullah au ni kutoka kwa Allah? Qala min indillah, akasema msamaha huu ni kutoka kwa Allah. Faqala Ka'b, akasema Ka'b radhiyallahu anhu, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna min taubati, hakika miongoni mwa toba yangu, an ankhali'a min mali, ni kujivua na mali yangu. Ni mali yangu nimeona nitoe sadaqatan lillahi wa rasulihi, hali yakuni sadaqa kwa ajili ya Allah wa lirasulihi, na kwa ajili ya mtume wake, naitoa mali yangu yote. Faqala alayhi salatu wassalam, amsik alayka ba'd malik, akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, izuie baadhi ya mali yako, izuie baadhi ya mali yako, usitoe mali yote. Fahuwa khairun laka, hiyo ni kheri kwako. Thumma qaraa alayhi salatu wassalam alayat allati fiha taubatuhu, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akazisoma aya ambazo kuna ndani yake toba yake, huwa wa sahibahu, yeye na wenzake. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na wamekubaliwa toba wale watu watatu ambao ilicheleweshwa toba yao, hatta idha dhaqat alaihim al-ardu, mpaka ilipokuwa finyu juu yao ardhi, bima rahabat, baada ya kuwa pana, wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikadhikika juu yao nafsi zao, wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikadhikika juu yao nafsi zao, wadhannu, na wakayaqini, an la malja'a min Allah, hapana pa kutegemea kutoka kwa Allah, illa ilayhi, isipokuwa kwake. Hakuna kutegemea mahali pa kutegemea ukamkimbia Allah isipokuwa uende kwake tu.
Thumma taba alayhim, kisha akawakubalia toba, akawasamehe wao, liyatubu, ili watubu. Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba, mwenye kurehemu. Kwa hiyo kwanza pia aliwatakabalia toba Waislamu wote, wakatangazwa Muhajirun na Ansari na wengineo kwamba nyinyi mmekubaliwa toba. Wale wote ambao wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati huu mmesamehewa nyote, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim, kisha Allah akawasamehe wao, innahu bihim raufur rahim. Kisha ndio ikaja hii wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu ambao walicheleweshwa pia wamekubalia toba, toba zao zimekubaliwa.